Mboga atarauka saa 10, anapanda gari anaenda Kongowea kufata mzigo ashukishe Kilifi, hali kwamba pia Kilifi tunao uwezo ama tunapendekeza tungepata soko lile, soko la kule Kongowea tungeletewa hapa Kilifi, ile transport ingemsaidia yule. Hilo ndo la kwanza kumdidimisa kabisa. Pointi ya pili, mama mboga huyo anapoanzisha ile biashara yake, mafuliza yanakuwa mingi pale ndani, kwa sababu hiyo hiyo tena pesa zake zote zinaishia kwa transport, kwa sababu mahali kwa 100 saa hii tunasafiri na 500. Tukiuliza sababu ni mafuta. Mwanabiashara yuko chini na hangeweza kuwa juu. Hiyo biashara yake yenye anafanya pengine kwa meza ameweka kitu ya 5,000. Mfano tu yuko na watoto wawili na anasomesha. Changamoto zenye zinampata hapo ndo anatoa chakula, wengine ni single mother, wengine wako na mabwana, lakini mfano hapo ndo anatoa chakula, anatoa fizi za shule. Kama mwalimu ulivyosikia, elimu ni ya bure, lakini sisi tunalipa, hatujaona. Hivyo hivyo anatoa kila kitu, halafu hakuna msaada wowote wenye tunapata kutoka county government. Tuseme mfano ani pesa za Mbegu Fund, pesa za Mbegu Fund hapati kwa sababu moja ama nyingine. Ile pesa yote mwisho ya siku pesa amefuliza, tikiti amepanda gari kufata vitu Kongowea, hakuna kitu chochote chenye ataweka kwa mfuko ama kwa akaunti yake. Mwisho ya siku ukifika kule ukitaka pesa za Mbegu Fund unaambiwa uandike zile notes, halafu uandike ukapige photocopy bank statement ubandike pale juu. Ikifika kule inafeli, maanake pesa ni za fuliza. Naibu wa Rais tulikwambia pale Makio Social Hall, kama Grace Papa akiongea ni huyu hivi leo, ya kwamba tumekwisha kukupitisha sisi kama wamama mboga ama watu wa biashara ya chini, lakini unapoingia, ombi letu ile market ya kule Mombasa ama pale Kongowea uivute ili iwe karibu hapa. Ikiwezekana vitu na sisi tuwe tunaweza kuvipata hapa, ile hali ile pesa ambayo tungetumia kwa transport tuweze kusave na sisi kikapate kutusaidia. Hiyo ni pendekezo number 1. Number 2, hivyo hivyo tungekuomba kitu kimoja, kama inawezekana pia hii transport ambayo itakuwa inatoa zile zinabeba zile vitu kule, utupatie kama ni gari nne, si kwamba tuwe na mikopo tu tunapewa, lakini tukiwa umetuondolea mojawapo la kuwa ule usafiri, umetupatia tuseme ni gari nne, na kamati yetu inaweza kumiliki hizo vitu, ile transport tukiziekeza ndani ya ile mfuko wetu, pia napo tutakuwa na uwezo wa kuchukua zile loan na kuzidi kuendelea mbele. Kwa hivyo wanaomba utakapoingia uwatolee kama ni gari mbili tatu, nao wasikie raha, ili kwamba hazina zao zikaweze kuwa na kitu na kusonga mbele. Nikiendelea, mimi kama Grace Papa, ni kitu kimoja tu chenye kinawapata wanasoko wale ambao wanauza papa pale masokoni. Nilikuwa nimekubebea papa, lakini kwa bahati mbaya yule papa huwa ana harufu nzuri, hata umbwa huwa wanachukua. Akang'akurwa pale nyuma pale akaenda. Na kwa sababu amemwakurwa, nataka tu nikuachie moja. Yule mwana papa, nikiwa mimi vile ulivyosikia kama mama yetu Asha Jumwa alivyoongea ya kwamba mimi ni mchuruzi wa papa kule. Sasa mimi changamoto zenye nazipata kwa wavuvi, kuna askari wa ndani ya maji kama vile walivyowekwa, wanajulikana kama askari wa baharini, Coast Guard. Mimi nilishikwa nikiwa ndani ya maji, eti ninasafirisha vyombo vyangu vinakuja hapa Kilifi kwa sababu kuna samaki mwingine yule mwenye kuongea amesahau, anaitwa lobster. Lobster ni kitu nyingine tunauza live na kinaenda China, na hapa hakitambuliki hapa kwani, na mimi nakijua. Ilipokuwa ninasafirisha nikapatana na hiyo Coast Guard ndani ya maji. Nilipopatana na Coast Guard, kila mvuvi mmoja 40,000, niambie tunasaidikana nini pale ndani? Wanataka hiyo Coxwell. Sasa nikafikiria Coxwell, nashukuru kwa sababu umejibu. Tukipata hiyo college na hao walimu na hizo Coxwell, tunaambiwa tufate Mombasa na kaunti yetu na gavana wetu yuko hapa. Si ni sawa sawa na gavana Joho? Sisi tuna imani vikiwa hapa.
Imani vikiwa hapa, hiyo kitu tutasaidika, kwa sababu hakuna mvuvi anakujua Mombasa. Na hivyo hivyo naomba ulitilie mkazo hata Grace Papa pia, zile 400,000 nilizozitoa mwaka jana nisiweze kutoa tena, kwa sababu itakuwa imepewa kipaumbele.
Tumekusikiza kwa makini. Jambo la kwanza umesema tujenge wholesale market Kilifi na Malindi.
Amen. Amen.
Si ndio?
Eh.
Sasa wewe Aisha na George mupange mahali tutajenga hiyo wholesale market. Tutawapatia nyinyi, mtatupatia ardhi, sisi tutawapatia pesa ya kujenga.
Sisi sasa?
Hapana, hawa county, county watatafuta ardhi, national government itatoa pesa ya kujenga.
Oh.
Nyinyi kazi yenu ni kuingia tu kule ndani na kufanya biashara. Tushakubaliana, Chris?
E, nishakubaliana na wewe kwamba shamba tutapatiwa na viongozi kama gavana wetu Asha Jumwa ama George Kiti.
Hiyo mambo Ndio. Ndio.
Halafu
Serikali ya county.
Oh, serikali ya kaunti. Nilikuwa nataka kukutaja kabisa ili wasikie hao. Wajue Ruto ndo atatupa hivyo vitu.
Alafu serikali ya kitaifa tutawapatia pesa ya soko, sawa? Na jambo la pili, bado kuna wafanyabiashara wengi wanafanya biashara yao mahali ambapo sio pazuri.
Ni kweli.
Wengi wanauza kwa jua Wengine wanauza kwa mvua, kando kando ya barabara.
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Mbali na hiyo wholesale market, nataka niwaambie hawa viongozi, kila shopping center tutawapatia pesa ya kujenga soko ya wafanyabiashara, ndio biashara hiyo iwe kazi ni kazi, si ni kweli?
Ni kweli.
Na jambo la tatu, vile mumesikia tukisema pale sokoni tutawawekea pesa, kila soko iwe na shilingi kati ya milioni 5 na milioni 20 ya wale wafanyabiashara pale sokoni kutengeneza sacco na kutumia hiyo pesa kuendesha biashara zao. Wewe unanielewa, Mama Grace?
E, nakusikia.
Unanisikia eh?
E, mpaka nikusikie ndo nikuelewe.
Eh, unanisikia. So umesikia. Alafu utaelewa.
E, nitaelewa.
Ndio muwache kufuliza, muwe na pesa ya serikali ambayo inaweza kuinua biashara yenu, na hiyo pesa haitakuwa inalipiwa interest, itakuwa ni pesa ya serikali mnarudisha mkipata. Wewe ukichukua shilingi 50,000 unarudisha hiyo hiyo 50,000. Huwezi kuambiwa ati urudishe shilingi 100,000 sijui kama vile Fuliza inawafanya. Na hiyo ndio umesema inaitwa Mbegu Fund ama ulisema inaitwaje?
Hiyo ya kufuliza. Hiyo ya kufuliza si Mbegu Fund. Mbegu Fund ndo tunaambiwa ni pesa ambayo imekuja ili kwamba ikapate kutusaidia kama wanabiashara.
Lakini haikufika.
Lakini mikakati we mpaka huo umesoma na uko juu.
Na wale wa chini?
Hawapati.
Haya, hawa tutawapatia sasa wa chini.
Asante.
Wale wa juu watajipanga. Na jambo la tatu umesema hiyo mambo ya macoxswain. Vile ulisikia tumekubaliana coxswain atakuwa trained sasa hapa Watamu, hapa kwa hii TVET yetu hapa Watamu, na kule Magarini pia kutakuwa na training pale kwa TVET ya hawa macoxswain, na tumesema malipo ya coxswain itatoka hiyo 120,000 ifike 40,000 na ilipiwe na basari ya constituency. Tumekubaliana?
Amen.